Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake ahadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu Waislamu, tukizungukia katika kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, na tuko kwa sahaba nambari 2 ambaye ni At-Tufailu ibn Amru Ad-Dawsi radhiyallahu anhu. Tulisimamia sehemu ndugu zangu, ambayo baada ya kuwa Makuraish walivyompokea At-Tufail baada ya kutoka katika mji wake huko na kufika katika mji wa Maka, wakamhofisha na kumtia uoga kwamba kuna hatari inaweza ikamtokea akimsikiliza Mtume, kwa ni mwanzoni mwanzoni wa Uislamu, mpaka kama tulivyosikia akaweka pamba masikioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikataa mpaka tu ikambidi Tufail ajikute anasogea sogea karibu ya Mtume mpaka akayasikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tuliishia kwenye neno ambalo Tufaili mwenyewe anajilaumu, yuko na pamba masikioni karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamsikii sawasawa, lakini kuna baadhi ya maneno yanapenyeza na anayasikia ni mazuri. Ye mwenyewe ndiye akawa anajilaumu, akasema, kwa nini Tufaili ubakie hali kama vile hiyo na hivyo, na wewe ni mtambuzi, wewe ni mjuzi, kama tulivyosikia alikuwa ni mtunga mashairi, aje utabaki na pamba masikioni? Toa umsikilize. Ukikutana maneno anayozungumza ni mazuri uyafate, na yakiwa ni maneno mabaya uyaache. Kwa hivyo Tufaili akachukua huyo uamuzi wa kumsikiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akakuta ni maneno ndugu zangu aliyokuwa mazuri. Anasema mwenyewe, tunarudi kwenye kisa chake, qala Tufail thumma makathtu hatta nsarafa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ila baitihi, basi alikaa pembezoni tu mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba anasubiri mpaka Mtume akamaliza ibada zake, kisha Mtume akaondoka anaelekea nyumbani kwake. Anasema Tufail, fatabi'tuhu hatta idha dakhala darahu dakhaltu alayhi. Uzuri wa dawa ndio huyo, ndugu zangu Waislamu. Wewe ukifanya dawa usitizame macho ya watu, watu wanakupinga, watu wanafanya nini, usijali, endelea tu. Allah tabaraka wa taala akiiona nia yako ni nzuri, anaisambaza dawa yako. Tazama Rasul sallallahu alaihi wasallam, yeye anasali tu, swala yake ikamvutia Tufaili. Anasema nikamfuata Mtume hatta idha dakhala darahu, mpaka aliingia nyumbani kwake. Alipoingia nyumbani kwake, dakhaltu alaihi, na mimi nikaingia, yani kaingia nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tazama jitihada ambazo Makureishi walizozifanya, jitihada za hali ya juu, maneno mengi ya uzushi, takrima, lakini yote haya hayakufua dafu, na yeye akawa ameingia. Fakultu, kisha yuko ndani sasa, hakuna mwana anamuona, ni yeye na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akasema Tufail, ya Muhammad, ndivyo alivyomuita Mtume, na walikuwa bado hajaslimu. Anamuita mtu kwa jina lake, na hii sio adabu, yani kumuita mtu kwa jina.
bali ni sunna mtu kumuita kwa jina la baba fulani au mama fulani. Akasema, ya Muhammad, inna qaumaka, hakika watu wako, qad qalu li anka kadha kadha wa kadha, wameniambia kuhusu wewe mambo mengi sana, kadha kadha kadha, maneno mengi sana. Fa wallahi, huyu ni Tufaili kwa anazungumza, anatoa siri kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi, naapa kwa jina la Allah, ma barihu yukhawifunani min amrik, hawakuacha kunitisha, kunitia uoga kutokana na mambo yako tunayoyafanya. Hatta sadadtu udhunayya biqutnin, mpaka nikaamua kuziba masikio yangu kwa pamba. Anatoa siri mwenyewe, Mtume anamsikiliza tu sallallahu alaihi wasallam. Hayo yote nikafanya kwa nini? Li alla asmaa qawlak, ili nisisikie tu maneno yako. Hii ni jitihada na yeye Tufaili kafanya baada ya kuhofishwa, lakini thumma aba Allahu illa an yusmi'ani shay'an minhu, Allah alikataa, bali akanisikilizisha baadhi ya maneno kutoka kwako. Fawajadtuhu hasana, Tufaili wote nikasikia ni maneno mazuri. Qur'ani hiyo ndugu zangu, Qur'anan arabiyya liqaumin yaqiluna, nikakuta ni maneno mazuri. Fa'arid alayya amra, sasa nipe sura ya mambo yako, wewe unafanya nini, ni vitu gani? Haelewi, maana sikia umevuruga mji sijui nini, nipe nieleze mambo yako yakoje. Fa'arada alayya amrahu, Tufaili anasema akanieleza mambo yake, akaniwekea wazi mambo yake, ni Rasul akamweleza kazi ambayo anaifanya, ujumbe ambao ameupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaraa li surata al-Ikhlas wal Falaq, kisha mtume akamsomea At-Tufail suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, sura ambayo ukiisoma mara tatu Allah anakuandikia ujira kama umesoma musafu mzima. Wale watu wavivu ndio wamefika hapo sasa, si ndio? Ete wetu unachikalia Qur'an na ihama fika tu usiku shalisema kwamba mtume kishasema kul huwallahu ahad mara tatu na lala zako. Sio hivyo. Hii ni njia kuonesha ubora wa hii sura, bila kusahau Qur'ani nyingine muhimu sana katika maisha. Naam, mtume akamsomea suratul Ikhlas. Kwa nini hii sura? Ni sura tauhidi. Anajua huyu jamaa mushrik, na hii ni sura tauhidi mwanzo mpaka mwisho. Allah anajitangaza peke yake mwanzo mpaka mwisho. At-Tufail anamsikiliza, kisha akamsomea surat al-Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ukitazama hizi sura, sura ya kwanza inazungumzia, inazitoa sifa za Allah tabaraka wa taala mwanzo hadi mwisho, na sura ya pili inakuja kuonyesha viumbe na mnavyo walivyo na kukuonyesha kinga ya kujikinga na hao viumbe. Kwa hivyo At-Tufail alivyosikiliza hayo maneno anasema, fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana min qawlihi, na hapa wallahi nilikuwa sijapata kusikia maneno mazuri kama maneno yaliyoniambia huyo wakati. Huyu kwa nini ndugu zangu anaelewa hivi? Kwa kuwa alikutwa yeye mwenyewe ni mtunga mashairi. Sasa wanakaga na mizani ya kupimia maneno, kila akisikia gisi inakwenda qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mzani sio mzani huu? Mzani. Mimi kila mara nikifika hapa ndugu zangu nakumbukaga wallahi, bado ningaliki katika masomo ya kizungu, tuko tunafundishwa kwamba watu ni wafasaha, watunga mashairi hapo.
wa karne ya 18 Ufaransa huko. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimejiabone pale ku Centre Culturel Français, ndio nilikuwa napenda kwenda kusoma vitabu pale. Nilikuwa nasoma sana mashairi sana. Juu na mimi nilikuwa najua kuna kitu nilikuwa najiandaa kwamba maisha yangu nitakuaga hivi. Allah namshukuru, akanambia njoo huku. Kwa hivyo nilikuwa nasoma Kifaransa kwa kasi sana sana. Maana kuna kitu nilikuwa najiandaa najua nitatokea kuwa hivi mimi. Sasa nilikuwa nikisoma wanasema ati zile nani poem zina rime, ziko na rime, yani ndio ile mizani ile. Yani nasikia raha. Siku nimeanza kusoma Qur'ani kagundua subhanallah, kumbe ni watrishe. Walitrishe Qur'ani, waliibia, walipiga dicho. Wadduha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Unasikia mizani jinsi inavyokwenda Qur'ani hivi. Kumbe jamaa waliibia, wao walikuja nyuma ya Mtume. Subhanallah. Ndio nikajua kumbe hamna kabisa. Sasa Tufail alivyosikia tu hizo sura mbili jinsi zinakwenda terminezo yake ritme, na ndio maana Qur'ani ukiisoma kwa ritme inakupa maraha, au sio jamani? Mtume mwenyewe akatwambia, imekuja hadithi kabisa inatuhimiza kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Naam, anasema nikasikia ni maneno mazuri, wala raaitu amran a'dala min amrihi, na nisijapata nikawa sijapata kuona mambo ambayo yamenyooka kama mambo yake. Yani gisi swala alisali, Qur'ani gisi inavyokwenda, mambo yake yamepangwa sawa sawa. Inda dhalika, Tufaili anasema hapo sasa, basattu yadi lahu, nikamnyooshea Mtume mkono. Washahidtu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa dakhaltu fil Islam. Tazama jitihada tu ya Mtume kuja kusali msikitini, si ndio jamani? Tufaili tu kumuona tu, yani dawa nia, ukiweka nia, ukiwa na nia nzuri Allah anakufungulia. Yani kila utachokifanya kitakuwa kwako ni dawa ya kuwalingania watu. Tufail anasema nikashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nikashahidilia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, nikaingia ndani ya Uislamu. Qala Tufail, Tufail mwenyewe anaeleza, anaendelea anatuambia, thumma aqamtu fi makkata zamanan, nikabaki katika mji wa Maka muda fulani. Taallamtu fihi umura alislam, nikajifunza mambo ya Kiislamu. Wa hafidhtu fihi ma tayassara li min alquran, na nikahifadhi machache mepesi yaliyoniwea mepesi katika Qur'ani. Na hii ndio inatakiwa, yani mtu akislimu, jamani, tunasaidizana. Leo inafikia Muislamu anakuja mtu kuslimu anamkwepa. Wallahi mtu anamkwepa. Sitaki migogoro. Huyu atakuwa akipatwa na shida anakuja anaogopea dunia yake. Ukimuuliza anakupa hoja. Unajua sheikh, au si hawafuati dini. Ni tamaa tu, anafuata tu mali tu, anafuata hizi. Fuata mali aje sheikh? Rasul sallallahu alaihi wasallam alipiga ulizo la hatari kwa watu wenye kutoa hoja kama vile hiyo. Hal shaqaqta sadrahu, wewe ulipasua kifua chake ukaona mroho yake nia yake, uliyafanya hayo? Bali wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakuja watu kuslimu kweli kwa ajili ya hela, mabedui wanatoka mbali kwa ajili ya mali. Kaja bedui mmoja akaslimu pale kwa Mtume, Mtume akamzawadia kondoo mamia, peleka. Wewe unajua mtu upigwa zawadi kama vile wakati fulani na kuchanganya. Yule jamaa anasema hizi kondoo zote ni zako hizi. Alafu mtu wa maisha ya chini. Ni zangu hizo, ambaye hizo ni zako. Nende nisipeleke nyumbani, peleka ni zako. Yaani haamini. Sasa anakuwa anazisukuma sukuma iko anawaza mroho ataambia wewe acha wewe, wewe unaweza kupaza hivyo wewe.
Yaani hajiamini, anatazama tazama nyuma, anatazama nyuma, hakuna mtume amtizami, maswahaba wamtizami. Ingekuwa leo sisi, yaani mtu anakuja shehe, acha hivyo shehe, sio tutapata hapa tena, sisi ndo watu wa karibu. Rasul alikuwa na strategia yake alikuwa akiitumia, sallallahu alayka ya Rasulallah. Kampa ule jamaa kenda na ziswaga swaga zile kondoo alikuwa anakwenda bwana, anaona anafika nje ya Maka, anatizama tena, anaondoka wazee hapa, anakwenda kabisa huyo mpaka kwenye kijiji chake, anaingia kichwa juu, kichwa juu, watu wanamuona anakuja na kondoo, wewe nisaidie hapo. Akamwambia bwana, wewe umeiba? Akamwambia niliwaambieni mwendeni kwa Muhammad, anatoa bila kuchelea ufakiri, amenipa bibi yote. Wote sasa ili hata nikupa aha, mimi mwanzo napata tayari shaka zangu Muislamu. Lakini chenye Rasul alifanya, mafundisho walioyapata hawa, ilifikiaga zile kondoo na zileta tena kuzitoa katika njia ya nani? Ya Allah. Bali wakatoa bora zaidi ya hivyo nafsi zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtu hata akija unamuona kaja kwa ajili ya hela, wewe kwa mtazamo wako mtoze shahada na jitahidi. Akikupiga shida zenye utaweza msaidie, venye uwezi acha, lakini usimrudishi nyuma. Akifa bila kuslimu na alikuja kwako, siku ya Kiyama utapambana na ulizo la Mtume ambalo alikuwa anauliza, alimuuliza sahaba, utasema nini mbele ya Allah na shahada la ilaha illa Allah? Utasemaje? Naam, Tufaili akabaki hapo akajifunza mambo ya Uislamu na akahifadhi sura zilizo moja nyepesi. Walamma azamtu ala al-audati ila qaumi, anasema nilipoazimia sasa kurudi kwa watu wangu, qultu, nikamwambia ya Rasulallah. Nasikia Aisha amebadili. Mwanzo alimuitaje? Ya Muhammad, hivi ya Rasulallah. Tazama Uislamu uzuri wake wallah. Na kumbuka hata sisi tuko na adabu zile za zamani zile mpaka hivi zingaliki majumba mengi ya Uislamu, adabu za Kiswahili wakazifanya eti ni adabu za Kiislamu. Huyu mtoto ana adabu. Mtu mkubwa akikuita sema naam. Wewe umeitoa pio naam. Kama ni sio adabu yetu hiyo. Sema naam. Naam maana yake ndiyo. Sasa vigeuze mkiswahili. Musa ndiyo. Wewe unasikia vinaenda hivi sasa. Haviendi shekhi. Maswahaba alikuwa akiitika, Mtume anampitia Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Huraira, akamuita ya Aba Hirra. Abu Huraira anasema qultu labbaika ya Rasulullah. Huku ndo kuitika kwa Kiislamu. Labbaika maana yake nimekuitika, na kila ukiniita nitakuitika. Tuwazoeze vijana wetu hivyo. Mimi nawaza wana Bushra mnawasikiaga, au sio jamani? Wote wako mstari hivi. Hakuna habari za naam. Watu wanawake ndio kabisa ndio walimalizwa, wakawafundisha kuitika kama vile kondoo. Wewe Aisha ba kondoo kondoo. Na mama zao ndivyo hivyo. Unamuita mke wangu ba. Umekuwa kondoo. Acha vitu hizo sio adabu shekhe. Itika Kiislamu, labbaika mme wangu. Naam. Anakuita labbaika mke wangu, safi kabisa. Naam. Kisha badili akamwita ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni mruun muta'un fi ashirati. Mimi anajitambulisha Tufail, mimi ni mtu mwenye natiiwa kule, mheshimiwa na daraja, watu wananisikia kule kwa watu wangu. Wa ana raji'un ilaihim, na mimi hivi sasa nataka kurejea kwao, narudi nyumbani. Wadaihim ila alislam, ndio chenye sisi wanatushinda, na bila shaka nitaenda kuwalingania Muislamu, ndio chenye wanatushinda sisi. Katika maulizo matatu utaulizwa kaburini, madinuka, ni ipi dini yako? Usijidanganye kama walivyokuwa wakifanya zamani wazee wetu huko, Allah awasamee na atusamee. Yaani walikuwa wanatrishe, wanampeleka mtu kumzika, kisha wakishamaliza kumzika wanamwagia maji juu ya kaburi, eti yale maji yatateremka ndio muingie masikio, afu atashtuka. Kisha anakuambia wa idha sa'alaka man rabbuk faqul rabbi Allah.
Wanamwibia mle ndani maiti. Ukiulizwa Mola wako ni nani? Sema ni Allah. Unaona haya yalifanyika hayo. Na kuna wenyewe bado mpaka hivi sasa wanayafanya. Wanamwibia siri maiti mle ndani ati. Ajabu. Tazama wenzetu ndugu zangu. Anaslimu na hapo hapo kazi ya dawa inafanyaje? Inaanza. Na wewe ushaslimisha watu wangapi? Mnajua ndugu zangu Waislamu, huzuni ya hii dini ni muhimu sana. Kuwa na huzuni, unaishi na mkafiri hata siku moja hujawahi kumtamkia Uislamu ni kitu gani. Unaokopa signe d'inferiorite. Unatetemeka. Yeye anakuambia Yesu hale, wewe unashindwa? Mwambie bwana, watu mikisha tu, sisi tuko na 1 plus 1 égale 2. Hakuna vitu vya kujiwaza. Wenyewe wako na 1 plus 1 plus 1 égale 1. Wewe unasikia mtaendaje? Moja kuongeza moja ni mbili, ndio hesabu yetu sisi. Kuna tatizo hapo? Hakuna ulizo moja kuongeza moja kuongeza moja ni moja. Yeye ndio anatakiwa akupe mwelezo. Pana Mungu Baba, kisha panakuja na wengine Mungu Mwana, panakuja na Mungu Roho Mtakatifu. Unamtizama huyu mtu, yeye ndio anakuja kufundisha wewe kweli. Unamuuliza sasa Yesu wakati alikuwa alikulaga mkate na samaki? Alikulaga. Kumbe alikuwa na estoma. Mungu alikuwa na nini? Iko anakuambia ati alikuwa amevaa mwili. Lugha za ujanja hizo. Alikuwa amevaa mwili. Anambia wewe ukivaa koti unageuka koti. Kama ni Mungu kavaa mwili, tutasema ni Mungu amevaa mwili, lakini sio eti akivaa mwili ndio ageuke mwili. Mimi nikivaa koti sijageuka koti, inakuwa ni shehe amevaa koti. Yaani vitu vyetu viko wazi, fanya dawa. Sasa Tufaili akamwelekea Rasul akamwambia Rasul, mimi nataka kurudi huko nyumbani, na mimi ni mtu ananitii sana huko, na nikirudi bila shaka nitawalingania katika Uislamu. Fad'u Allah an yaj'ala li ayatan, niombee kwa Allah anipe jambo la muujiza. Lakini tukisema muujiza, kama tulivyosema, muujiza ni kwa manabii wakifanya jambo ambalo sio la kawaida, inakuwa ni muujiza. Ama sisi tukifanya jambo ambalo sio la kawaida, likikutokea jambo ambalo sio la kawaida, sio muujiza, lakini ni karama ambayo Allah amekukirimu. Sasa akamwambia ya Rasulullah, niombe kwa Allah anipe alama, jambo ambalo sio la kawaida, takunu li aunan fima ad'uhum ilaihi, hilo jambo ambalo sio la kawaida liniweye msaada kwa yale nitakayowalingania, wajue kweli nimetoka kwako. Huyu kumuomba hivi aliamini kweli naongea na mtume wa Allah, au sio jamani? Hana wasiwasi. Kwa hivyo nipe niombe kwa Allah, nipe na mimi kimoja. Wewe una mengi, nipe na mimi kimoja na mimi wanione kule nyumbani. Akiwa mtume wa feki hapo, si unakwama hapo. Unaona. Rasul akainua mikono akasema, Allahumma ja'al lahu aya. Dua imeisha. E Allah, mjalie alama, mjalie jambo ambalo sio la kawaida. Tunasema kila siku ndugu zangu, dua sio mpaka mambo marefu. Kuna watu wako na walimu zao, utasoma suratu Yasin mara 79 usiku mmoja. We jamaa, si utaua watu. Mtu usiku mzima anaamka asubuhi machorosha. Ewa wewe umesali qiyamu laili wa basi? Hapana, nilikuwa kwenye dhikri. Ulifanyaje? Surati Yasin waliniambia nisome mara 70, kulu Allahu mara 1500. Ewa nawe kalale bwana. Kala hizo ni comedy uko unafanya hizo. Hakuna hizo ibada za hivyo. Mtu anakupa kaya nzima imejaa. Dua za waaminifu wote, hata mitume, dua zao fupi. Mtume anaomba tu Allahumma ja'al lahu aya, amemaliza. Yunus ndani ya tumbo la samaki. Jamani, palikuwa nafasi ya kusoma Yasini mara 10? Imo mtumbo la samaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina adh-dhalimin. Ndio imefanyaje? Imekwisha. Ibrahim anatupwa ndani ya moto. Hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Dua imeisha. Wewe tengeneza tu hapa mroho yako. Contact yako iwe imara kati yako wewe na Allah. Utasema maneno madogo, Allah anajitangaza. Sio uende ugoje kusoma kitabu usiku mzima, kalale bwana. Maana kuna watu Au wanaojiita eti ni walimu, ni wa technician, anacheza na akili ya mtu. Anakupa vitu vingi vya maajabu, utafanya na hivi, ukishamaliza kusoma hivi, alafu utaweka miguu beseni na maji. Yaani anakuwekea vitu unaonyesha kama ni jambo la hatari. Kumbe escroc gentil. Ya kujilia zake hela tu kiulaini, na wanazila kweli. Nazila kweli. Wewe ukitoka hapa nenda na ili jiwe ukalitupe kwenye mto, usisemeshane na mtu. Unakutana huko Muislamu anamtolea salamu hajibu. Amekatazwa asisemi mpaka afike kule. Shoti. Umbafu tu. Rasul akamwambia dua ndogo tu, e Allah mjalie aya. Swahaba kusikia tu hivyo na chenesa tunakosa sisi yakini ya maneno ya Mtume wallahi. Yaani sisi unaweza kumwambia hata mtu dua unamwandikia hivi, unamwambia muandikie tu dua hivi. Unasikia Muislamu anakuuliza shehe aka. Wewe unasikia hiyo dua shehe itaaka. Itamsaidia nini tena? Shehe aka. Maana amezoea dua utaandika sans feuille. Sasa nakatiza shehe ndio umemaliza. Niambia yeye aka. Aka aka tu. Tayari huyo hata isome haja hamna. Lakini swahaba baada tu kuombewa hiyo dua anasema fakharajtu ila qaumi, nikaondoka hapo naelekea kwa watu wangu, hata idha kuntu fi mawdi'in mushrifin ala manazilihim, mpaka nilivyofika katika sehemu yenye kuinuka, inainukia juu ya manyumba yao. Sasa yani kuna kamlima mtu anapanda alafu unateremkia sa mjini. Alipofika sehemu yenye kuinuka inainukia manyumba yao sasa, waqa'a nurun fi ma baina ainayya, pale pale ikatokea nuru baina ya macho yangu mawili, yani hapa katikati hapa. Samiomba alama nuru pap. Na zamani huwa wakati mkisikia unajiona ni kawaida tu, sababu hata matochi yaisha kuwa hayana hata tena nguvu, hayajulikani. Yani mtu tu ni simu tu ifanye hivyo na washa. Wenzetu kule ilikuwa ni mambo ya maajabu. Mwangaza. Yeye mwenyewe akashtuka. Mithlu almisbah, mfano wa taa. Bukhari mwenyewe hii sana hatari. Ameomba yeye mwenyewe. Fakultu. Yeye mwenyewe akatetemeka akasema Allahumma. Tazama sasa yakini ya wenzetu, wallahi hao watu. Yani walimkubali mtume kisawasawa bila kusita. Na ile kumkubali kwao na wao wanafika wanamuona Allah kwa bana, kumbe ni wetu. Na mimi nataka nikiomba atafanyaje? Atanipa. Sasa leo sisi mmebakia kila kitu mpaka ufanye intermediary, upite kwanza kwa shehe, shehe ndo akuombee. Nini hivyo vitu? Ndio maana nimewafanya watu wengi wao wa escrow. Wewe unakuja leo shehe mimi hivi na hivi na hivi, kesho tena unakuja shehe hivi. Siku yake nyingine ukija anakupiga kwanza na nini? Ungetoa kwanza 200,000 hapa ya advance. Anaelewa mpaka ile lugha inaitwa chenda shamba. Toa kwanza 200,000 ya chenda shamba. Anakula. Wewe ndio umefungua hiyo mlango. Kwani Allah jamani ni wa mashehe tu. Jamani. Lakini kuna mtu unajua kwenye tumepotelea. Mtu anakuambia mimi sina qabul. Kama ni qabul. Eti mimi qabul. Eti mimi nikiomba dua zangu wewe umejuaje? Lakini yule shekhe iko na qabul, wewe umejuaje wewe? Yeye mwenyewe ana yake bwana, jiombee wewe mwenyewe. Swahaba alivyoona mwangaza unatokea baina ya uso ya macho yake mawili, na yeye akainua mikono, Allahumma, e Mola wangu, ij'alhu fi ghairi wajhi, naomba hii nuru uitoe uweke fasi nyingine ambayo sio usoni kwangu. Na yeye anaomba yakini full, kama kisi mtume aliomba, imenijia hapa na mimi nitaomba, Allah ataibadilisha. Nenda hivyo Muislamu, jalie nafasi ambayo sio usoni kwangu. Wa inni akhsha an yadhunnu annaha uqubatun, kwa kuwa mimi ninachelea wasije wakadhania kwamba ni adhabu ambayo imenikuta. Waqa'at fi wajhi, imetokea usoni mwangu. Limufaraqati dinihim, kwa kuwa nimeacha dini yao, wasije wakaona basi, hey, oh, naacha dini ya mababa na mababu, ndio maana wamemlani sasa, wamemfanya hivyo. Akaomba Allah, naomba ibadilishe hii nuru iweke fasi nyingine. Na wallahi pale pale yaqini Allah ametuambia, ametuahidi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu, najibu maombi ya waja wangu pindi wanaponiomba. Qur'ani katika tafsiri, ujibu da'wata da'i idha, hii idha inaonyesha ni hapo hapo, najibu maombi ya waja wangu pindi wanaponiomba. Tuwe na confiance na Allah, tuwe na confiance naye ndugu zangu. Bas nuru pale palivyoomba hivyo, fatahawala nuru, ile nuru ikabadilika, fawaqa fi ra'si sauti, ikaja mpaka ikaangukia kwenye kichwa cha kafimbo kangu. Tochi sio tochi, alikuwa na kafimbo mkononi, ikaja hapa mbele hapa. Amuone kama wazungu walitirishia hapo hapo. Jamani, ambioni hivyo, iko na kafimbo ikaja hapa pap, akafanya hivyo na moreko mara moja. Tochi sio tochi, tochi. Kumbe hawa jamaa visuma. Lakini ndio hivyo tena dunia. Rasul aliomba, ye Allah, weka dunia hiyo yao, mimi nipe akhira. Sasa wasema kwa nini mbona sisi Waislamu tungefanya hivyo? Mtume aliomba dua. Wewe nani? Sio malengo. Faja'ala an-nasu yatarauna dhalika nur. Sasa yuko kwenye mlima anateremka, sasa ishakuwa usiku usiku. Na huyo wakati wao ndugu zangu, kuona mwangaza hivyo, yani ilikuwa ni kitu cha maajabu ya hali ya juu. Ni kama vile ni mfufue babu yake na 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 babu yangu, afu aone televizio sasa kimbia. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe ndo wakati wetu sisi tungali wadogo pale kwa ambasada ya Zaire pale, tunatoka Buyenzi tunaenda kutazama nani televizio. Kaka nakumbuka huyo wakati tunapanda kwenda kutazama televizio huko, tunaona maajabu. Wanatuwekea mizisio moja ilikuwa inaitwa Rochereau, wanamweka iko anaimba iko mawingu. Tulirudi nyumbani tukaambia kuna watu washafika peponi sisi kabla yetu. Tukawaambia watu wakabisha peponi. Tumeona kwa macho anaimba iko peponi. Mbele montage. Na watu hiyo siku asubuhi yake tulienda wengi, wende wakahakikishe wamuone watu wakasema kweli wallahi. Sasa anaimba yuko mawingu, tunashangaa. Sasa wa kabla yetu wenyewe wangeonaje? Ya salam, ya salam. Anasema faja'ala an-nasu yatarauna dhalika an-nura fi sauti, wakawa wanaitazama ile watu wanaiona ile nuru fi sauti kalqindili almuallaqi, wanaiona ile nuru kama vile taa lenyewe limetungikwa juu, taa lenyewe limetungikwa juu. Ya Rabbi, wa ana ahbitu ilaihim fi thaniya, na mimi ninateremka kwao katika njia za milimani. Yani unasemaje wakati atateremka anajisikiaje? Jamani, mzito, anamoreka huko, moreka na huko, watu wameshangaa, Tufaili tule unasikia kwamba Muislamu anamoreka tochi tena. Hiyo ni nuru ndugu zangu, sio ile nuru yetu ya hapa duniani, hiyo ni ya kutoka mbinguni, sio ya kawaida, sio mchezo. Anateremka katika njia za milimani. Falamma nazaltu atani abi, anasema nilivyoteremka nikakutana na baba, baba ndo wa kwanza kunijia. Wakana sheikhan kabira, na alikuwa ni mzee mkongwe. Fakultu, nikamwambia baba, ilaika anni ya abat. Tufaili alikuwa mkali kidogo na yeye. Babake anakuja kumpokea, akamwambia baba, ilaika anni, niondokee huko huko, ishi hapo hapo. Falastu minka walasta minni, mimi si pamoja na wewe na wewe hauko pamoja na mimi. Dawa inaanza hapo. Hawa ni watu wa nyumbani, kidogo unaongeza gia ya kaukali. Stop. Mzee akashtuka. Qala walima ya bunayya, pametokea nini? Kwa nini mwanangu? Qal qultu, anasema nikasema, laqad aslamtu wa taba'tu dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kujificha. Wale wanaingiaga mabiro, anavua kofia anaweka mfuko, anageuza na jina, kwa ni Juma anaitwa Jimmy, Fatuma anakuwa Feteme. Nini hapo tu ili usijulikane kama wewe ni Muislamu. Wallahi maskini.
Anatangaza nimeshaslimu, nimefuata dini aliyokuja nayo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mzee pale pale qala, akasema ai bunayya, e mwanangu, dini dinuk, na mimi hivi sasa dini yangu ni hiyo dini yako. Mzee anakubali. Allahu akbar. Fakultu, nikamwambia idhhab waghtasil watatahhar watahir thiyabak, nikamwambia mzee, nenda ukoge uje usafishe nguo zako kisha uje. Thumma taala hatta uallimuka ma ulimtu, nikufunza yale niliyofunzwa huko. Fadhahaba faghtasala watahhara thiyaba, mzee akaenda akaoga. Na hii ni sunna, sio wajibu. Wanachuoni wengi wamesema hivyo, yani mtu kabla ya kutoa shahada akoge, inapendeza. Akaenda akaoga, akatayarisha, akafanya vizuri nguo zake. Thumma jaa faaradtu alayhi alislam fa aslam. Tufaili anasema nikampa Uislamu, nikamdhihirishia Uislamu naye akaslimu. Thumma jaat zawjati, namalizia hapa. Kisha akaja sa mke wangu, faqultu ilaika anni, stop. Nataka kuja kumpokea, hapo hapo, ilaika anni, kuwa mbali na mimi kabisa. Falastu minki walasti minni, mimi si pamoja na wewe na wewe si pamoja na mimi. Qalat, mke akasema, walima, kwa nini mme wangu? Akaongeza neno la kuonyesha wanawake wenye mapenzi, bi abi anta wa ummi, kwa nini mme wangu unanizuia? Niko tayari kumtoa baba na mama fidia ili nijigomboe kwako wewe, kwa ajili yako niko tayari kuwaacha hapo. Mama, mnasemaje? Kina mama wenye mapenzi, unasikia hilo neno hilo, hata moyo unasikia kilo inaongezeka sha. Fakultu, Tufaila anasema nikamwambia, farraqa baini wa bainaki alislamu, Uislamu umeshanifarikisha mimi na wewe, wewe uko pamoja na mimi hivi sasa. Faqad aslamtu, mimi nimeshaslimu, watabatu dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na nikafata dini ya Muhammad. Qalat, mke naye akasema, fadini dinuk, na mimi dini yangu hivi sasa ndiyo dini yako. Tasikia insha Allah taala wiki ijayo mambo yalikwendaje, ilikuwaje matokeo, bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.